Rafiki shaka zako zipeleke kwake Yesu aliye mwaminifu, hataona haya kamwe. Naamini, naamini, ninakuamini Yesu, naamini kabisa. Masumbuko yote ukipita Bwana Yesu yupo nawe. Ninakuamini Yesu, naamini na furaha yako pia idumu ike kwake Yesu, yeye juu ya yote hakuna Amen. Ninawatakia neema ya Bwana wetu Yesu Kristo. Na ninawasalimu pia katika jina la Yesu Kristo. Ninakuwa na moyo wa shukurani na furaha kwa Mungu kutupa tena nafasi hii ya kuonekana ndani ya nyumba yake asubuhi hii. Mungu wetu apewe sifa. Ambia mwenye pembeni yako, Mungu akubariki kwa kufika. Haleluya. Neno la Mungu linasema mubarikiwe muingiapo, mubarikiwe mtokapo. Haleluya. Si wenyewe tumeingia hapa, baraka za Mungu ziwe juu yetu asubuhi ya leo. Neema yake itufunike mchana huu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Furaha yangu ni kubwa sababu nimewaona. Amen. Kuna wenyewe hatungeona tena, lakini kwa sababu Mungu ni Mungu amefanya tena tuonane. Kuna wenyewe walikuwa msafari, tumeonana na wao. Kuna wenyewe walilala usiku wameamka, tuko hapa si wote. Haleluya. Haiko furaha ile? Tumchapie Yesu makofi makubwa. Niko na neno ndogo ambalo tutazungumzia pamoja asubuhi ya leo, na lile neno liko na sehemu mbili, au niseme neno ambalo lina maneno mawili. Neno Ni moja lakini lina sehemu mbili, mambo mawili. Tuyasome katika kitabu cha Ufunuo. Kitabu cha Ufunuo sura yake ya kwanza, Apocalypse chapitre premier. Ufunuo wa Yohana sura yake ya kwanza na mstari wake wa 8 tu. Kisha tutaruka ku verse ya 22 ya ile ile Ufunuo na mstari wa 13 tu. Apocalypse 1:8, Apocalypse 22:13. Tusimame tusome kwa jina la Yesu Kristo. 1:8 inasema hivi. Tunangoja sisi wote tupate. Asante. Tusome. Bwana Mungu mwenye uwezo anasema, mimi ni Alfa na Omega, ni yeye anayekuwa, aliyekuwa na atakayekuja. Amen. Tuongeze 22. 22:13. 22:13 inasema hivi: mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, ni neno la Bwana. Tukae. Mimi ni Alfa na Omega, wa kwanza na wa mwisho, mwanzo na mwisho. Nataka tuzungumzie somo fupi hili, Alfa Omega. Alfa na Omega, naiunganisha sasa. Alfa na Omega. Wapendwa wa Bwana, nataka tuzungumzie pamoja ufunuo huu mkuu, ile Wafaransa wanaita revelation profonde, au kwa namna nyingine, kwa Kiswahili nyingine, ufunuo wa kina kina sana, ndio Kiswahili ya kule Tanzania. Omega, Alfa na Omega. Ufunuo ule ni Yesu Kristo. Yeye tu ndio anaweza kujiita lile jina. Ufunuo ule ni Mungu anaweza kujiita vile. Mimi ni Alfa na Omega. Kwa njia nyingine, mimi ni mwanzo tena mwisho. Mimi Mwongane siwezi kujihadhari. Si mnasikia ushuhuda? Na wengine, mwingine anaweza toa ushuhuda aseme na mimi nitakaenda. Na wengine asema nilishakaenda, na wengine walishakaenda. Lakini neno la Mungu linasema hapa asubuhi kwamba Yesu Kristo yeye tu Alfa na Omega. Nilisoma mwandishi mmoja anasema aseme maneno yote ambayo wanadamu wanaweza kufanya, diskuru zote ambazo wanadamu wanaweza kutunga, kila jambo lolote ambalo tunaweza kufanya liko katikati ya haya maneno mawili, mwanzo na mwisho. Halafu tunaposoma hapa Alfa na Omega, ni maneno mawili ya Kigiriki Alfa ni herufi ya kwanza ya alfabeti ya Kigiriki. C'est la première lettre de l'alphabet grec. C'est ça ndio wanaita alpha. Wale wenyewe wanajifunza Kigiriki wanajua hili alpha. Naweza ndo matematiki namo mko hili. Wanafunzi mnajua hili. Mu matematiki mko alpha. Eh? Na nini na delta. Delta. Beta. Na mko somasio. Na vingine. Na hapa niko nazungumzia herufi hizi mbili. Alpha, Omega. Hii alfa ndio wanaita herufi ya kwanza ya alfabeti ya Kigiriki. Na omega ni herufi ya mwisho. Haleluya. Hii alfa tunaweza kuilinganisha na ile herufi ya kwanza ya alfabeti ya Kifaransa. Si mnaijua? L'alphabet français inaanza na nini? Inaanza na A. Hii A ndio alfa. Inaisha na nini? Na Z. Sasa pale ndio kuko tofauti. Pale ndio kuko tofauti, difference ya alfabeti ya Kifaransa na hii ya Kigiriki. Pale ndio vinatofautiana. Lakini kwa ujumla kila moja iko mwanzo na ingine iko kumwisho. Na hakuna kitu kingine ambayo inaweza kutambuka vile viwili. Hakuna yenye iko mbele ya alfa, haikuwaki. Na hakuna yenye iko mwisho ya nini? Ya omega, ya ani, ya zete, hai. Labda unaweza sema mie ndio niko kumwanzo ya alfa. Pale unadanganyika. Aseme mie ndio niko mwisho wa mwisho. Kuko wenyewe wanajiona aseme ndio wako wa mwisho wa mwisho. Mnakumbuka ule wanasema aseme jamaa letu ndio la mwisho. Si vile? Aye tu. Unaweza kusema aseme wewe ndio shujaa. Nitakuwa shujaa yeye na si ndio wa mwisho. Hakuiwa kwamba haiko ndio wa mwisho. Haleluya. Kungali omega. Yaani ndio mwisho. Mungu ahimidiwe sana. Alafu Mungu anaposema hivyo hasemi tu kuhusu herufi. Hapana, hasemi tu alfabeti. Hapana tu. Anataka kuzungumzia, wanazungumzia mamlaka kamili ya uwepo wote, ya nguvu zote, ya mamlaka yote. Ndio maana anasema mimi niko kabla ya vitu vyote. Alafu huyu Mungu ambaye tunakuja mara kwa mara kuja kuabudu iko kabla ya vitu vingine vyote. Anasema mimi niko baada ya vitu vyote. Sijui kama mnanielewa. Mimi niko baada au kabla ya vitu vyote. Donc avant j'étais. Niko, je suis. Sio maana aliambia Musa, aseme hata wanakuuliza jina langu, wewe uwaambie tu kwamba mimi niko. Je suis. Alléluia. Ile verbe ile iko seulement réservée à Dieu. Alléluia. Tunaiwa wengine walijireserve ile, lakini walishaka wapi? Walishakaisha. Aseme mimi niko. Unaona mtu anajipiga kifua aseme moi je suis. Umwache tu siku mbili utamuona. Mimi niko kabla ya vitu vyote. Mimi niko baada ya vitu vyote. Mimi niko katikati ya vitu vyote. Haleluya. Iko kumwanzo, iko kumwisho na iko wapi? Katikati. Ndiyo. Inaweza wezekana wewe na mimi hatuelewe vizuri yaliyopita au tuogope yatakayokuja. Lakini sikia asubuhi ya leo, Mungu anasema mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho.
Mungu yuko tayari, yuko katikati ya vitu hivi vyote viwili. Dieu entre alpha, entre omega. Omega. Alafu ukiangalia sasa entre alpha na omega kuko espace. Si ni vile? Ile espace ndio tunaita mwendo, safari. Yaani mtu mbele afikie mwisho, kuna safari ya kufanya, kuna hatua ambayo anafanya kila wakati kusudi afike kwa mwisho, na ni ile tunaona katikati ya hivi vitu vyote viwili. Ndio maana ninataka nikwambie asubuhi ya leo, Mungu ni mwanzo. Haleluya. Elekea mwenzako mwambie Mungu ni mwanzo ndio. Amen, amen. Mungu ni mwanzo, yaani ni alfa. Ndio maana Genese Mwanzo sura yake ya kwanza mstari wa kwanza inasema kwamba hapo mwanzo alifanya nini? Mungu aliziumba mbingu na nchi. Haleluya. Au commencement Dieu créa les cieux et la terre. Ndio somo ilikuwa ya mwalimu mwenyewe alimaliza juzi. Au commencement. Commencement ya vitu vyote, Mungu aliumba mbingu na nchi. Sitaki niingie mwa ile somo. Halafu ukisoma sasa pia Injili ya Yohana 1:1 inasema nini? Hapo mwanzo kulikuweko neno. Haleluya. Na huyo neno alikuweko kwa Mungu. Huyo neno akafanyika kuwa Mungu. Akafika kwa walio wake yule yule neno, wakamkataa, lakini Wagiligali wakampokea, akawapa uwezo wa kufanyika nani? Mwana wa Mungu. Chapia Yesu makofi sababu tuko watoto wa Mungu. Hapo mwanzo. Ndio maana ninataka nikwambie kwamba kabla ya kuzaliwa kwako yeye alikuwa. Kabla wewe haujazaliwa, kabla mimi sijazaliwa alikuwepo. Hata kabla wazazi yako hawajazaliwa, batatea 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 na batatea batato batatea bali na batatea na batatea bali, wewe endeleshe tu wewe peke. Haleluya. Alikuweko. Ndio maana anasema mimi ni Alfa na Omega, yule ambaye tunayemwimbia, yule ambaye tunayemwabudu, yule ambaye tunayemwamini anaitwa Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Kabla ya ndoa yako alikuweko. Haleluya. Usiseme usiwaze sema maisha yako inaanza na ndoa yako. Hapana. Kabla hujaolewa, haujaoa alikuwa. Kabla haujazaa mtoto wa kwanza alikuwa. Haleluya. Alikuwa. Sababu yeye ni mwanzo. Alikuwa. Inataka kuonyesha mambo fulani hapa, mambo mawili. Jambo la kwanza inaonyesha kwamba Mungu ni chanzo cha uwepo wako. Siseme aseme uko pale par hasard. No. Hauko pale kwa bahati. Hapana. Mungu ni chanzo cha uwepo wetu. Haiko accident wewe kuwa duniani kuzaliwa. Ce n'est pas un accident. Haiko ajali. Na kuzaliwa kwako haiko kosa. Papa. Kwa kuzaliwa kwako ce n'est pas, haiko kosa. Kuko wenyewe wanakuwa wanajilaani aseme ningewaga nisizaliwa hata. Ayubu alilaani siku zake za kuzaliwa akasema singezaliwa. Ile siku ninailaani kabisa. Pale alihopa. Ce n'est pas un accident. Haiko accident wewe ulizaliwa mwanaume, Haikuwa accident wewe ulizaliwa mwanamke. Kuko wengine wenyewe wanajidharau, wanasema ningezaliwa na mie sana, ningezaliwa hata mwanaume. Ah, wanaume wanatuonea sana, na mimi ningekuwa mwanaume. Haikuwa accident kuzaliwa mwanamke. Mungu alijua juu ya nini alikufanya mwanamke. Mungu alijua juu ya nini alikufanya mwanaume. Jina la Bwana libarikiwe sana. C'est pas un accident. Haleluya. Yeye ndio chanzo cha uwepo wetu. Njoo mwanzo. Il est à l'origine de notre existence. Kama unaishi, yeye ndio mwanzo wa maisha yako. Yeye ndio mwanzo wa maisha yako. Ndio, hata kama wazazi wako hawakukupangia vile utakavyokuwa wewe. Haleluya. Kama hawakupangia, tayari Mungu yeye amekwisha kupanga. Amesha kujua kwamba papa, haleluya, wewe utakuwa fulani. Nani anajua kama kesho president iko humu? President wa kesho. Mungu amekwisha kupanga kama Gilgali ndio kutatoka president. Usiende nishitaki wasikie kunifunga. Haleluya. Hatuko mu opposition hapana. Tuko mneno la Mungu ambalo linatupatia matumaini. Amen, amen. Ni ile nataka tu kukuambia siku ya leo kwamba historia yako ilianza na Mungu. Depuis que tu es né, parcours yako mpaka unafikisha miaka yenye uko nayo, historia yako yote yote iko mikono ya nani? Iko mikono ya Mungu. Ndio maana hapana kuwa na jihukumu, hapana kukata tamaa, hapana kuteseka, hapana kutoka katika lengo. Mungu anajua, Mungu anakuona na Mungu anakupenda. Jambo la pili, Mungu ni mwanzo wa wito wako. Jiambie wewe peke mwenyewe, ujiambie aseme Mungu ndio mwanzo wa wito wangu. Kuna mwenye alitaka mwingine humu, hapana. Ni Mungu ndio alituita si wote. Haleluya. Akatuita sasa, akatuweka pamoja kusudi ile mwito ikamilike na ipate nguvu. Mungu ndio mwanzo wa wito wetu. Kumbuke Yeremia. Yeremia 1:5 nafikiri, ambayo inasema kabla sijakuumba, haleluya, kutoka kadini katika tumbo la mama yako nalikujua. Kabla wewe haujazaliwa mimi Mungu nilikujua. Mungu alikujua kabla wewe haujazaliwa. Avake Mungu akutengeneze ndani ya tumbo ya mama. Mungu ndiye anatengeneza kama watoto ndani ya tumbo ya mama. Haleluya. Amuone kama ni ishara ya ajabu ile. Muujiza mkubwa. Ndio maana si watoto tusikuwe tunadharau wazazi. Sababu Mungu iko ndani yao. Iko pamoja na wao, wanatengeneza. Akakutengeneza kabla au alikujua kabla ungali katika tumbo la mama yako. Anasema nalikujua. Haiko mimi Mwongane ndio nilikujua wa kwanza. Hapana, Mungu alikujua. Sema Mungu ananijua. Hata wengine wote wakusahau sasa. Jua tu kwamba anayekujua ni Mungu pekee. Nataka nikwambie wito wetu au wito wako hautokane na mazingira. Hapana. Mwito ambao unayo ni mwito ambao ulitoka moyoni mwa Mungu. Ulitoka ndani ya moyo wa Mungu. Haleluya. Ton appel, son origine, c'est le cœur de Dieu. Ni moyo wa Mungu ndio alikuita wewe mwimbaji. Haleluya. Haiko kitumaji alikuita wewe mwimbaji. Hapana. Ni Mungu tu. Haiko bibi yangu ndio aliniita wewe mchungaji. Ni Mungu tu. Haleluya. Amen, amen. Haiko rafiki ndio alikuita uwe mtumishi wa Mungu. Ni wito wa Mungu tu kwako. Pekee alikuita akasema, mwanangu, angalia huduma ambayo utakaonifanyia. Na Biblia inasema ya kwamba kila mtu atalipwa Kulingana na nini? Na kazi aliyoifanya au na huduma aliyoifanya. Yule anaitwa mwanzo. Ndio jambo la kwanza ni Alfa. Jambo la pili tulisema ni Omega, ndio herufi ya mwisho, na inataka kuonyesha kwamba Mungu ni mwisho, ndio mwisho. Ukisoma katika kitabu cha Wafilipi, Filipia sura yake ya kwanza mstari wake wa 6, inasema yeye, Philippiens 1:6, inasema yeye aliyeanza kazi njema ndani yenu. Endelesha. Haleluya. Yeye aliyefanya nini? Aliyeanza kazi njema ndani yenu ataikamilisha. Jina la Bwana libarikiwe. Yule aliyeanza kitu kizuri ndani yako katika maisha yako, jua hakika kwamba atakiakompli, atakitimiza, atakifikisha kwa mwisho mzuri, kwa mwisho wake, sababu anaitwa Omega. Inamaanisha nini? Inamaanisha kwamba Mungu haanze kitu ili akiachie njiani. Hapana. Si wanadamu ndio tunataka vitu na tunaviabandone, havitafika kumwisho, labda nguvu zinaisha. Unaanza projet inaisha katikati, financement inafanya nini? Financement inakatika, financement ikikatika basi. Mliona Trump anakata financement, si vile? Na maprojet za mingi zikafanya nini? Zikakatikia njiani, na zingine zenyewe zilipaswa kuanza hazikuanza. Lakini Mungu yeye kama anaanza kitu, Mungu anakifikisha kwa mwisho wake. Ndio maana tunasoma katika Biblia kwamba alianza na Nuhu, il a commencé avec Noé, na kwa mwisho akafanya nini? Akaokoa jamaa lake. Mungu aanze pamoja na wewe na aokoe jamaa lako. Haleluya. Tunaendelea, tunaona alianza na Ibrahimu na mwishowe akatimiza ahadi. Amen, amen. Akatimiza ahadi, akampa mtoto après combien d'années? Eh? Eh? Eh, unasahau? Oh, jina la Bwana libarikiwe sana. Santa. Santa. Mtoto anampa mtoto. Mzee gani kwetu anaweza pata mtoto Santa? Mzee wa leo. Santa. Sema sisi tunaishia kwa makaterebe. Ase najua vile sema pale aseme kama una nguvu. Haleluya. Ile ni nyongezo kama tu una nguvu. Lakini 70 ndio. Na leo si wakongomani tuko chini ya 70. Espérance de vie. Mungu akaanza na Ibrahimu akatimiza ahadi. Mungu aliyeanza na wewe atakutimizia ahadi zake. Yote alikuahidi ataifanya, kama tu unabakia mule mkatikati entre Alfa na Omega, usiende pembeni. Mungu alianza na wanafunzi na disciple, akaijenga kanisa. Bwana asifiwe sana. Yaani nataka kuonyesha kwamba kuwa Omega ni nini? Kuwa Omega inaonyesha kwamba Mungu anakamilisha anachokianza. Kile ambacho Mungu alianza na wewe mu 2026, jua hakika kwamba atakitimiza tu, atakifikisha kwa mwisho wake. Inaonyesha kwamba Mungu anatimiza anachoahidi. Kama kuna jambo Mungu alikuahidi mu 2026, Mungu ataifanya tu.
Anakamilisha anachopanga. Kuna mpango Mungu amefanya kwa ajili ya maisha yako. Kuna mpango Mungu amefanya kwa ajili ya utumishi wako. Jua hakika ya kwamba Mungu atatimiza, atafanya, sababu anaitwa Omega. Haleluya. Niwape mfano ambao tunajua sisi wote, mfano wa mkulima, l'agriculteur, ule mwenye kulima shamba, wakati anapanda mbegu, je, anatumainia kupata matunda pale pale? Anatumaini kuvuna pale pale? Alipanda leo na leo leo anataka avune viazi. Alipanda mihindi na leo leo anataka avune mihindi. Haiko siku ile ile ndio atavuna, lakini haoni shaka, haoni shaka juu ya mavuno. Anajua tu anapanda atavuna, si ndio vile? Atavuna sababu amepanda. Juu ya nini? Ana matumaini, kwa sababu anajua ile Wafaransa wanaitwa la loi de la saison. Anajua ile ni ile Waswahili wanaita misimu. Misimu haiko mizimu, lakini misimu, yaani sheria ya kupanda na kuvuna, kwamba kuna parcours, kuna wakati. Na hivyo hivyo Mungu anajua wakati. Haleluya. Mungu anajua wakati wa kushinda kwako. Mungu anajua wakati wa kuolewa kwako. Mungu anajua wakati wa kuvuna kwako. Mungu anajua ni wakati gani utapata diploma. Mungu anajua ni wakati gani na utajengaga nyumba ya nini? Dini hivyo. Kama wengine wako wanazijenga kwa patwa. Haleluya. Anajua wakati. Anajua hili. Ndio maana hapana kujiswali mengi kiasi ya kumwacha Mungu na kufuata mashetani. Kwa shetani hakuna faida yoyote. Kwa shetani ni mateso na mahangaiko. Kwa shetani ni kifo, lakini kwa Mungu ni uzima wa milele. Haleluya. Yeye ndio mwisho, yaani yeye ndio Omega. Ndio maana tunamwamini, ndio maana tunamfuata, ndio maana tunamtumikia, ndio maana tunang'ang'ania. Haleluya. Kusudi siku moja atufikishe kwa mwisho. Na ndio maana Biblia inasema kwamba aseme heri mwisho wa nini? Wa neno kuliko mwanzo wake. Sio kwamba anadharau mwanzo, hapana, lakini mwisho ndio inakamilisha mambo yote. Jambo la nne, Alfa na Omega. Alfa na Omega. Na sasa ninaliweka katika masiku sasa za maisha ya mwanadamu. Alfa na Omega katika majaribu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Alfa na Omega katika majaribu. Unajua wakati mambo yanaenda vizuri, ni rahisi mtu kusema Mungu ni Alfa na Omega. Juu ya nini? Vitu viko vinatembea sawa sawa. Vyote vinajibeba. Nasikia mtu anasema ndio Mungu ni Alfa na Omega, yeye ndio mwanzo na mwisho. Parce que les choses marchent bien. Meacha vitu vigeuke namna nyingine. Yanaenda vizuri. Ni rahisi kusema vile Mungu ni Alfa na Omega, lakini wakati Mungu atusaidie sana. Wakati fedha zimekwama, fedha zinakwamaka papa. Bale wenye kuzitafuta fedha zinakwamaka wakati fulani. Unazitafuta wapi? Hazionekani. Au ulikuwa nazo wapi? Zinatoroka. Zinatoroka. Ndio maana neno la Mungu linasema seme mnaweka mifuko ya kufanya nini?
Yenye kutoboka unatia mule, mwisho unakuja kujiuliza zilienda wapi? Zinakwama. Kuna wakati zinakwama. Kuna wakati ugonjwa unaendelea, magonjwa inaendelea miaka na miaka. Lakini pia kuna wakati huduma inapitia changamoto. Huduma yako, ministeri yako inaweza kutanana na krizi, ndio tunaita changamoto. Kuna wakati majamaa zina yumba yumba, hazina tena equilibre. Wakati ule ni wakati mgumu, na ni wakati huu ndipo hii ufunuo inakuwa na nguvu zaidi. Haleluya! Wakati wa ule wakati wa mateso, wa mahangaiko, wa magumu, wa vita, ndio wakati tunaweza kusimama na nguvu zote na kutangaza wewe ndio Alfa na wewe ndio Omega. Bwana Yesu asifiwe. Ni pale, kumbuka hata msalabani, msalabani wale wenye walikuwa pale walijua ya kwamba tuwe fini, yote limeisha, amemalizika sasa. Vile vyenye alikuwa anafanya yote, hakuna tena kitu. Ile injili alikuwa anatangaza imeisha. Hawakujua ya kwamba ndio injili inaanza sasa, ndio injili sasa inaendelea. Waliomuua Yesu, ndio vile tunaimbaka, walizani imekwisha, kumbe badala ya hapo injili inaendelea. Ndio maana tuko hapa kuhubiri injili, kwa sababu Yesu alishinda kifo na mauti. Amen, amen. Wakati watu wanafikiri mambo yote maisha yako unakuwa fini, hauwezi tena kuendelea. Sema Mungu ni Alfa na Omega, utaendelea. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati kila kitu kinaonekana kumalizika, ufunuo huu unakuwa tayari umepangwa. Mungu amepanga. Nilisema kwamba Mungu yuko pia katikati. Mungu yuko kati ya Alfa na kati ya Omega, au kati ya Alfa na Omega. Na ni pale ndiko nilisema kuna safari, kuna mwendo. Il y a un espace. Na ile espace ndio tunaita le présent. Sasa. Maintenant même. Yaani ndio maana nasema Mungu ni mwanzo na mwisho. Na Mungu haiko mwanzo tu, Mungu haiko mwisho tu, Mungu pia ni sasa. Haleluya. Amen, amen. Mateolojia wanasema seme il y a le déjà et le pas encore. Le déjà, yaani yenye imefanyika na inaendelea kufanyika, na kuna ingine ambayo haijafanyika. Yenye haijafanyika ndio tunangoja kurudi kwa Yesu, lakini vingine vyote Mungu amekwisha kuvifanya, amekwisha kuvitengenezea. Haleluya. Biblia inasema ya kwamba anaitwa Emmanuel. Emmanuel yaani Mungu pamoja nasi. Il est avec nous. Isaya 41 mstari wake wa 10 inasema usiogope. Haleluya. Hapana kuogopa, maana mimi ni pamoja nawe. Tusiogope, Mungu yuko pamoja na sisi. Hapana kuogopa avenir. Hapana kuogopa vyenye hauyaona, vyenye vitakuja. Jua ya kwamba sasa Mungu yuko hapa na anatembea pamoja na sisi. Unapolala jua unalala na Mungu. Unapoamka unaamuka na Mungu. Unaposafiri unasafiri na Mungu. Unapoenda kazini unaenda na Mungu. Haleluya. Sababu il est avec nous. Na hivi iko pamoja na sisi hapa. Yuko pamoja nawe. Yuko pamoja nawe katika kusubiri kwako. Uko nasubiri, iko pamoja na wewe. Iko pamoja na wewe katika vita unavyovipitia. Iko pamoja na wewe katika ukiwa ambao unaoipitia leo. Iko pamoja na wewe katika yale magumu yanayokuzunguka. Mungu iko pamoja na wewe sababu anaitwa Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, na yuko pamoja na sisi.
Alafu sasa, kwa sababu Mungu ni Alfa na Omega, nataka nikwambie usidharau mwanzo wako mdogo. Haleluya. Ile mwanzo kidogo yenye uko nayo njoo Alfa. Haleluya. Njoo mwanzo na usidharau. Usidharau mianzo kidogo, maana siku zinapokuja au zitakazokuja Mungu atafanya kuwa nini? Kuwa kubwa. Wewe mwenyewe uko unachuruza makala, churuza ile makala ukijua ya kwamba ni Alfa. Mnakumbuka yule mwenyewe alikuwa anachuruza makala, leo ni wa mabato. Leo ni wa mabuilding. Bwana Yesu asifiwe. Mwanzo kidogo, usidharau hivi, kwa sababu Mungu ni Alfa na Omega. Usiogope mwisho unaoonekana. Yawezekana labda shetani iko na kuonyesha esheki kule mbele, usione. Haleluya. Yesu ndio mwisho tu. Yeye ndiko na dernier mot kwako. Yeye ndiko na dernier mot kwa maisha yako. Usikate tamaa katikati ya changamoto na magumu ambayo unapitia katika nyakati hizi. Lakini pia sikia, kwa sababu Mungu ni Alfa na Omega, hapana kufanya maamuzi ya hofu. Évitez de prendre des décisions par peur. Seme nitashindwa. Hautashindwa. Jina la Bwana libarikiwe. Tuepuke kukamata madesizio za haraka na ambazo zinaweza kufanya tutoke kati ya Alfa na Omega, tukienda pembeni ya ali tunampa nafasi shetani, na shetani kazi yake ni kutuangamiza. Lakini tukibakia mule katikati ya Mungu, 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 tunalindwa na tunachungwa mule. Acha nikwambie kwamba maisha yako inazungukwa na Mungu. Haleluya. Maisha yetu inazungukwa na Mungu. Hakuna jambo ambalo litakalo tutenga na upendo wake. Warumi 8 inaonyesha rien ne peut nous séparer de l'amour de Dieu. Amen, amen. Iwe kifo, iwe njaa, iwe mauti, haitatutenga na Kristo. Ya dunia msikutenge na Kristo. Bakia ndani ya mwito, bakia ndani ya huduma, bakia ndani ya kumtumikia Mungu, na mwisho utapata mavuno. Maombi yangu asubuhi ya leo kwa kila mmoja aliye hapa ni kwamba Mungu awe mwanzo mpya kwako. Awe mwanzo mpya. Mungu awe mwanzo kwako katika maisha unayoyapitia leo. Leo Mungu anakuambia mimi ndiyo mwanzo, mwanzo wa maisha yako, na mimi ndio mwisho wa maisha yako. Mungu anajua. Ndio maana ingebidi kila mmoja wetu aambie Mungu, Mungu uwe Alfa na Omega kwa maisha yangu. Uwe Omega wa vita ninavyovipitia. Yeye ndio anawekaka nukta kuvita, mwisho ya vita. Ndio maana alimwambia yule mfalme, usiogope, vita si vyako, vita ni vyangu. Haleluya. Mfalme Senakeribu, Mungu anamwambia hivi vitu unavyopigana si vyako, ni vyangu mimi Mungu. Na kwa sababu ni vita vya Mungu, sherti uvishinde. Uvishinde. Tembea na Mungu ambaye anakuwa mwanzo na mwisho. Tembea na mtu awaye yote. Tuna mwisho wetu, lakini Mungu yeye hana mwisho, hana mwanzo na hana mwisho. Il n'a été ni créé ni Faransa inashinda leo. Ni créé, nani aliumbaga Mungu? Hakuna. Nani yote atamaliza? Semie yule Mungu wenu nitammaliza. Hakuna mwenye atamaliza Mungu wetu. Shetani hata ainuke hawezi kumaliza Mungu wetu. Jina la Bwana libarikiwe. Pengine wako wanasema aseme Mungu wao alishakaenda wapi? Tunajua sie kwamba Mungu wetu yuko mbinguni. Haleluya. Yuko mbinguni. Jina la Bwana lipewe sifa. Aseme miguu yake iko wapi? Iko chini. Kuonyesha kwamba iko pamoja na sisi. Iko pamoja na sisi. Ndio maana hapana kuogopa, hapana kubabaika, hapana. Mungu yuko pamoja na sisi, na kwa sababu yuko pamoja na sisi, jua ya kwamba kila kitu atakifikisha kwa mwisho wake na atafanya zaidi ya yale ambayo tunamuomba, maana yeye ni Mungu wa kweli. Ndio, peut-être ulianza ka projet kadogo leo, yawezekana labda unapitia moment yenye iko très très confuse, très sombre. Leo Mungu anasema na wewe, anasema na mimi, je suis ton commencement. Alléluia. Mimi niko mwanzo wako et je suis ta fin. Confie-moi ta vie, muwekee maisha yako, niwekee mazingira yako, milieu yenye unaishi ndani, muwekee watoto yako, muwekee mume wako, muwekee Mungu mke wako, muwekee marafiki zako Mungu. Ndio maana ningependa tuseme hivi na Mungu: Seigneur, sois l'alpha et oméga de mes projets. Uwe alfa na omega wa nini? Wa maprojet zangu, miradi yangu. Hii mwaka uwe mwanzo na mwisho wa masomo yangu. Watoto wenyewe wako kwa masomo, mjue ya kwamba Mungu ndio mwanzo wa masomo yenu, na ndio atawafikisha kwa ile degré za mwisho. Degré ya mwisho ndio kule ku madoktora kule. Wenyewe wanapenda kwenda kule. Bamingi Bulaya hawapendaki bibi ya madoktora. Madoktora bamingi ba Bulaya hawapatake makazi. Bamingi hawapatake makazi ba doktora. Wenyewe wanapataka makazi ni wale wanafanya masomo ya nini, ya professionalism wanaitaka ya mikono, ya métier. Haleluya. Bale banaishaka kwa master. Master. Bale ndio wanapataka makazi zaidi sana. Lakini wale madokteri na mimi madokteri wanaonaga sawa vile wako ku top ya vitu yote. Sikatale kama hamtaenda kule, mwende kule mwe madokteri. Si tu nchi yetu wangali wanasamini madokteri. Haleluya. Lakini Mungu anajua kama utafika kule, sababu iko pamoja na wewe. Ndio maana utasema ile Mungu ni Alfa na Omega, ko alfa wa maprojet zangu. Mungu ndio alfa wa hii kazi yake tunayoifanya hapa. C'est lui, yeye ndio mwanzilishi wa hii kazi na atafikisha kumwisho. Atatembea pamoja na sisi kila wakati, hata kama mparcours tukutanane na vipingamizi, tunajua Mungu ataifikisha kwa mwisho. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na kwa mwisho sema, Mungu tembea pamoja nami, utembee pamoja na mimi, marche avec moi. Sitembee peke yako, tembea peke yako, shetani atakudribble, sababu kazi yake ni kudribble watu. Lakini ukitembea na Mungu uko na assurance kwamba utafika kushabaha, utafika kulengo. Wapendwa, Mungu atubariki. Mungu abariki neno lake, tukielewa kwamba Mungu ndio yote kwetu. Mungu ndio mwanzo na ndio mwisho wa vitu vyote, na anatembea katika maisha yetu. Tutajikamata bien na tutatembea katika mapenzi yake, na siku moja tutafika mbinguni. Shabaha yetu ni kwamba siku moja tuende mbinguni. Haina maana tusumbuke hapa duniani na mwisho tuingie mu jehanamu ya milele. Ni kujitahidi, sababu iko mwisho, mwanzo na mwisho, atatufikisha ku mwisho wa maisha yetu, na siku moja tutaingia katika ufalme wake. Mungu awabariki na alibariki neno lake. Amen. Asante kwa Mungu, tutasimama tu.